Baby, because I love you, that's why I make like this. I want you also to change. Eh?
Nani huyo?
Mzungu sasa.
Mzungu huyo.
I want you also to change, baby. Look, you say Candice, he was also junkie. You see, Candice, you say he was junkie. Look now the way she look. She look nice, baby. So you also supposed to look like this. Umeona? Unatakiwa kufanana na yeye, yani uachane na yeye. Unajua anaongea mpaka analia, yani. You're supposed to look like this. You know? Analia. Nikamwambia wewe madawa ya chiki hivyo unavyotaka nyinyi, eh. You can't leave drugs like this, like the way you take clothes and you put it out. You, kama kuvua shati tu na kama unafikiri madawa kuacha ni kama vile unavua shati nini?
Yaani kama ni kuvua nguo kuweka.
No, I didn't know, I didn't pass that way, the way kwamba sikupitia mimi kuna yao. So kwa sababu ndo maana sijui. Nikamwambia yeah, if you don't know something you have to ask first. Kama kitu hujui unatakiwa uulize kwanza. Sio, umenielewa vizuri? Madawa sio kuvua tu, kama umevua shati tu eti ndo unaacha. Ingekuwa hivyo watu wote si tungeacha. Eh? Kuna kazi kubwa na maumivu. Ask she knows how the ways she's painful. Yani anajua vizuri, muulize wewe hapo Candice kwamba jinsi gani anavyouma na maumivu yake makali. I can't live like easy easy yani.
Anajua akapitia
Kabla muulize mwenzio anajua na kapitia. Alikuwa na garagara soba mpaka anapigiwa ambulance zinakuja usiku usiku zinabeba zinapeleka hospitali. Lakini yote hiyo walikuwa wanampambania yeye akae kwenye reli yani.
leo.
Ambulance zilikuwa zinapigiwa usiku usiku, anapigiwa simu baba yake kule. Baba yake ananitumia message, mwenzio kule kapelekwa hospitali kazidiwa. Mwenzio huyu hivi. Yani unajua mimi napata nikafikia hatua sasa mimi napewa details zake kupitia kwa mzee yani. Huku kazidiwa hivyo. Kwa anajua maumivu yake huyu yako vipi. Sasa wewe unapotaka na wewe niache easy easy like this, I can't live drugs like that. If you want to see me I'm dying now. I'm gonna live like that, you will see me. Nikiacha kama hivi mnavyotaka nyinyi, utaona sasa hivi mzee nakatika kama mgomba. So now if you don't love me and if you don't like me, leave me alone and me I'm gonna smoke drugs until I'm die. Nikamwambia hivyo, mimi nitavuta madawa mpaka nakufa. Yeah, so umenielewa vizuri. Yeah. If you don't love me, go away. Jichenge kama mimi nachinjia, unajua zile. Na wewe pia naambia na yule Candice, na wewe kwenu Cape Town, kama una wewe unitaki, wewe unajichenga vile vile.
Jikatae.
Mada upo vyombo tena viko kichwani hapo, naona yeye anaona mapenzi nayo yananichanganya. Huku na maumivu yangu nauguza uguza madonda yangu. Na tena hapo sasa ndo nikawaingizia. Hata haya madonda donda yenyewe vyama vyenyewe napata kwa sababu yenu vile vile. Wewe ulitaka kuniua na wewe mwenyewe vile vile.
Msha mipira wote.
Na arusha sana mipira. Kaambia na you also, you want to kill me also because of you. I want to die because of you. You don't know, eh? I sacrifice my life because of you. Eh? Mimi sasa namwambia pale, I sacrifice my life because of you and now you start to tell me shit because of drugs. Eh? What's wrong baby? Eh? Nimemchinjia hapo. Kwa nini? Yaani mimi nimejitoa maisha yangu kwa sababu yako, unajua. Kitendo cha kuchukua mke wa mtu, wewe bado ni mke wa mtu, afu yule jamaa kakuoa, unajua. Na unajua kwamba tumetenda dhambi. Na ni dhambi kwa Mungu kuchukua mali ya mtu, unajua. Ni dhambi, unajua hapo nina dhambi, unajua kwa Mungu. Na naijua hilo. Lakini kwa sababu mimi mwenyewe nimekupenda na wewe mwenyewe tumependana, lakini tumeamua hii dhambi tukabiliane nayo. Sijui umenielewa? Tumeamua hii dhambi tuikubali. Alafu tena bado na wewe mwenyewe pia unataka unichanganya. Oya, wakawa wapole, wakawa tena wadogo. Akaniambia Kendi, sasa baby, nani wa kukubadilisha wewe? Mama yako hayupo hapa, yuko mbali, umeona? Baba yako hayupo, yuko mbali. Japokuwa unasema ukiongea nao kwenye simu na wao wanaongea
Mm.
wanaongea kaki.
Mm.
Unajua zile ukiongea nao kwenye simu na wao wanaongea kaki. Sasa baby, nani akwambia? Kwa hutaki tukwambie? Basi sasa hivi tutakuwa tukwambii, tunakuacha tu uvute mpaka upagawe. Kaambia, hey, okay, leave me alone like this. Let me leave me to smoke like this and then you must focus, move forward for your own things. Don't follow my life. Kaambia wewe angalia tu mambo mengine na mambo mengine, sio unaniangalia mimi. Nikawachinjia pale. Sasa kwanza sasa hivi hapa sitaki mtu yote anipangie mambo sio eti vuta kete mbili, vuta kete nne, vuta kete 10. Shut up, mimi mwenyewe najua, I know myself what I'm gonna do and what I'm smoke.
Najua mwenyewe.
And I know this shit I'm smoke and is dangerous for my health. Yani ninajua hichi ninachokivuta kwamba ni hatari kwa afya yangu.
So that's why I smoke little by little and small small na maintain hii dozi yangu kutokana na vipi, najua hii ni sumu, this is poison.
Mm. Mm.
I know myself this is poison, so I can't smoke like wire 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 wire, yani sivuti wire wire kama the way you feeling.
Moja kwa moja.
Haya, sisi tunakuachia wewe. Wakawa pale tena wamenyea. Mimi nikamwambia sasa, sikilizeni, mimi nitaacha, ila sio kama mnavyotaka nyinyi.
Mm.
Nitakuwa napunguza dozi, napunguza dozi, itakapokuwa na dozi ndogo ndo nitaenda nitakuwa natia mguu kati, mara leo najiibia, leo sivuti, au kesho navuta na kwa najiibia kihivyo.
Mm. Mm. Mm.
You understand babe?
Mm.
Naanza kuwabembeleza sasa pale. Sio kama nimeongea shit kama hizo, sio kama siwapendi wachumba zangu, you know?
Mm.
I love you girl, my babe, my babe, you know the language for the love, you know, language love.
Mm.
Yani kuna lugha ile ya mapenzi, sio kama ukiongea na mtoto, yani lazima mtoto mwenyewe alendemke awe kama mlenda.
Mm. Lazima lainike. Mm.
Yani ile lugha ya rhyme line ile na mtoa nyoka pangoni.
Rain rain.
Najua I was born for the love, you know? Yani kwamba nimezaliwa mji wenye mapenzi.
Mm.
Yeah, nchi yenye upendo, amani na upendo. Tanzania, I'm from Tanzania, you know? I'm from Tanzania and peace of country, yani leo nchi yenye amani na upendo. So kwetu upendo yani ni kawaida, it's not me myself alone.
Wote Mtanzania yote.
Everybody. Yani Mtanzania, that's the way we are.
Na kwa uongo wa Tanzania, waongo.
Na the just na.
Usiasifie tu kupenda tu na uongo. Yaani ana real love lakini anapenda lakini naye ni muongo.
Bwana bwana kumbe anampenda na mtu mwingine.
Hata kama anakwambia nakupenda kumbe anampenda na mtu mwingine. Eh. Kwa hiyo usiwasifie Tanzania bwana.
Sasa mimi na sisemi mnawadanganya jamani, eti wachukue na huku na huku, siwafundishi hivyo.
Mm. Eh.
Mimi nawafundisha tu muwe na upendo wa kweli kwa wale watu wenu. Si unajua zile, kwa sababu mapenzi yenyewe ni hatari. Basi kawa naambia sasa mimi mwenyewe nimezaliwa nchi ya upendo, nchi yenye mahaba. Si unajua zile bwana, nchi yenye mahaba na mikoa yenye mahaba pia nimeishi.
Mm.
Kwa hiyo mambo ya pwani mpaka kuna zile raha za kipwani pwani zile watoto wa kizungu wanapewa.
Mm. Mm.
Si unajua zile zile.
Mm. Unazo zile.
Kwa Zanzibar nimekaa pale Kiembe Samaki, nimekaa pale Mchina Mwanzo.
Uliambia ulishaishi Zanzibar. Eh. Eh.
Umeona bwana, Nungwi nilikuwa naenda kule na mwanangu kule anaitwa Musa, nilikuwa naenda Jang'ombe pale ndo nilikuwa naenda daily kwa Turuki.
Wakati wa
Turuki yule mbunge, sijui ndo mbunge wao pale Turuki, pale pale Jang'ombe nje unashuka kwenda Jang'ombe.
ah, ah,
Ndio, nilikuwa nikifika naenda kwa Turuki uwani kule navuta bangi. Afu ile nakuja hapo kuspendi na nini. Hiyo niko hoteli mzee baba, nilikuja kidogo kutembea hiyo.
eh,
Mbili, umeona bwana. Hiyo sasa ndo nilikuja na Marusa ile 2014.
eh,
Nilikuja na Marusa kuspendi pale na nini, nikaenda Gazenji, nikaenda Arusha, nikapiga na Dodoma, afu ile tukaingia Niger sasa.
mm, ah.
Tukaenda zetu Niger. Nakumbuka ile safari. Basi turudi kule kule kwenye topic yetu sasa.
Tupikia tu kwamba sisi tumezaliwa kwenye mji wa
Sisi tumezaliwa kwenye mji leo mapendo. Kwa hiyo sasa ndio kama hivyo mpenzi wangu. Kwa hiyo mimi usiniambie kuhusu masuala. Hii ni mistake tu. That was my fault for me to smoke drugs. You know, this was my mistake.
mm, mm,
I don't love this shit. Me also I hate it, that stuff. So kama ninavuta ninapenda. Na I smoke because of painful. Yani ninavuta kwa sababu ya maumivu. So because of painful, that's why I'm smoke. Sometimes I smoke wire wire because of you girls, you give me stress. Umenielewa? Yaani kuna muda mwingine nakuwa navuta ile waya waya kwa sababu yenu. Wewe ni kufikiria unataka kuniua, na wewe pia ni kufikiria, yaani nakupo navuta sometimes ile kwa sababu ya mawazo yenu. Kwa you girls, please don't give me stress. Nyinyi nitakiwa sasa hivi muishi na mimi kimahaba, tuishi vizuri, yani ile mapenzi ile, yani unajua kiasi kwamba mapenzi yale moto moto, na nyinyi naye pia mtakiwa mpendane, yani kiasi kwamba msinipe kabisa, yani msiruhusu kabisa stress zinisogelee, mtakuja kuniua.
mm. Moto moto. Sasa wakati mara ngada zako hizo.
Na ngada hizo.
Eh, mtorijo.
Unga mtorijo ushakuwa kichwani tena, si unajua zile mtorijo.
Mtorijo ndo maana gani mtorijo?
Kwani Devi hajakwambia?
Ah ah,
Devi hujawaambia kuhusu mtorijo?
mtorijo ndo maana gani?
Mtorijo ndio ile cocktail ile ukishailoli, ukishainyonga ile, umetulia umekunja zako nne, maana waga tupendagi kelele.
Yeah. Eh, eh, eh,
Oa, bangi, unga.
eh.
Umeona hivyo vitu viwili?
Haviambatani na kelele kabisa.
Sio bangi tu, hata nasikia mirungi. Kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anakula mirungi.
Hata mirungi pia anatumia mirungi hataki kelele kabisa.
Sasa alikuwa anatoka mwana anaenda kujificha sehemu kabisa.
Same cool, cool place.
Sasa nakwambia siku moja tulienda tukamshtua, tukamtafuta, tukamfuta, ami uko wapi? Ambia haya, mshanivuruga.
Mkamstua amemind, yani hapo mshangu
Sasa anasemaje? Yaani hapa nilikuwa nakula mirungi yangu nakwambia, nilikuwa najiona nipo katikati ya mbingu na ardhi. Yaani juu siendi, chini siendi. Mshanivurugia system yangu. Ndio maana nimekuja kujificha huku
Ndio maana nimekuja kujificha huko.
sitaki mtu anione.
Sitaki mtu anione. Sasa ndio madawa, umeona ya madawa ya kulevya hivi vitu ndio yani viko hivyo automatically, yani havitaki kelele. Ndio maana utamkuta mvuta bangi kakaa sehemu peke yake kimya, kalaganzi yake kimya.
Anavuta. Sasa huo mtorijo, sasa huo mtorijo.
Mtolijo.
Hicho Kiswahili cha mtorijo.
Mtolijo sasa, mtolijo ni ile kokteli, si kwa lugha ambayo lugha sahihi yani na inaita ndo ile kokteli.
Eh? Ukishanyonga ile. Eh? Mhm.
Kokteli ni ile ambayo ushaiandaa afu umeimwagia vyombo.
Mtorijo.
Ehe, ndo mtolijo sasa ule.
Eh?
Wanangu wanakuwa wananielewa, wanangu waliopita pita huko washanielewa. Sasa ngoja tukueleweshe na nyinyi na wale wasioelewa pia.
Eh. Mm.
Mtolijo ni ule kitu ambacho ndo ile sasa nishaiandaa vizuri nainyonga, nimeinyonga kama sigara sasa ndo naanza kuivuta.
Mm. Mm. Mm.
Ule si ndo tuna lugha yetu ya kiraibu ndo tunauita mtolijo au tense.
Mm. Mm. Mtorijo. Mm.
Kizungu kule sometimes tunaita tense au mtolijo.
Mtorijo Kiswahili au kinini au Kibongo?
Mtolijo huku ni Kiswahili huku.
Mm.
Na Kizulu pia tunatumia hivyo hivyo mtolijo kwa sababu Kizulu kuna baadhi ya maneno yanaambatana na Kiswahili.
Mm. Anashabi. Unajua Kiswahili ni lugha no.
Lugha mama ni lugha
Kiswahili ni lugha wizi.
Kiswahili kwa sababu kuna lugha nyingi zinakuwa zinaingiana.
Kwa sababu Kiswahili ni lugha nyingi zimeingiliana, hasa Kiarabu kimeingia sana.
Kipo kimo kama meza, nasikia Kiarabu meza.
Mm. Kibantu kimo. Yaani Kiswahili ni lugha ambayo ni lugha wizi, inachukua kila maneno kila sehemu inaunganishwa.
Na ndio maana ikachaguliwa kuwa iunganishe Afrika.
Ni lugha ya pili. Ni lugha ya pili katika dunia sasa hivi.
Na ndio maana kwa Afrika huku tumeiteua kwamba ndio Kiswahili itakuwa lugha ya Afrika. Sijui umenisoma vizuri kutokana na vipi kuna baadhi ya lugha.
Mm.
Umeona wa Zimbabwe?
Mm.
Zimbabwe pale kuna lugha ambazo ninazijua, kuna Shona, Ndebele. Hizo lugha hizo tukiongea Kishona hapa na Kindebele, unaweza kusema huyu Mmakonde au wapi, jinsi akiwa wanaongea. Yaani kuna baadhi ya maneno kabisa anamaanisha ndio vile vile na Kibongo ndio vile vile.
Mm.
Yaani kuna maneno yani kabisa yanafanana ndio vile vile anavyomaanisha huku na ndio huku vile vile.
Ndio vile vile.
Kwa Kiswahili ni lugha hizi kweli, na ndio maana ikachaguliwa kuwa lugha ya Afrika yani.
Kwa ni lugha wizi. Mm. Mm.
Kwani yani marehemu Mandela na kikao chao kile cha mwaka gani 76 sijui huko wapi ilikuwa Ethiopia cha Umoja wa Mataifa, alikuwepo Nyerere, Kwame Nkrumah, viongozi wale wa Kongo wale wa kwanza wale ndio walipendekeza kwamba Afrika pia tuwe na sarafu yetu, tuwe na hela yetu moja.
Kila kitu kimo mle. Mm. Mm.
Gaddafi ndio alitoa wazo hilo. Mwisho wa siku wakaja wakamuua Gaddafi.
Mm.
Alichagua kwamba basi na sisi Afrika tuwe na sarafu yetu, tuwe na hela yetu moja, kama vile euro inavyotumika Ulaya. Euro inatumika Europe nzima, Ulaya yote hiyo unatumia euro, wewe ndio uchange hiyo hiyo euro yako unatumia.
Mm.
Ukienda Ufaransa, ukienda Ujerumani, ukienda wapi unatumia hiyo hela. Lakini sio kwetu hapa. Hapo ukiona shilingi sasa hivi, ukivuka tu uwe na Kenya money. Ukivuka tu kwenda South ununue randi, uwe na randi. Ukitoka tena South Africa ukija Zimbabwe utumie kwacha au Zimdola, wana dola yao pale Zimbabwe. Ukitoka hapo ukienda Mozambiki usichange zile hela ununue metcash. Yaani kila nchi ukienda eti ununue hela yao, na kila hela kuna current.
Turudi kwenye mada yetu pale pale wakati tuko na Ken sasa.
Basi sasa tu pale tuko tuna Ken sasa, ndo nawaambia sasa, kwa nyinyi inatakiwa msiruhusu kabisa stress zisogee.
Mm. Kwangu mimi
Yani zinikaribie kabisa. Nyinyi ndio nitakiwa mpambane na mnifariji mimi, yani mnipende hasa kweli kweli yani. Kiasi kwamba yani niwe mtu yani kama vile nijihisi ile niko wapi sijui yani.
niko peponi yani.
Yani nijihisi kama niko paradise. Ndio peponi, kama nihisi niko paradise. I want to feel like I'm here paradise, you know? Namuona sasa mzungu kwa pembeni anaanza kucheka sasa kidogo. Yes, of course. I feel like I'm a paradise, you know? Paradise.
Mm.
Yeah. Okay. Sasa ndo nikamwambia baby, ndo hivyo wewe na yeye nitakiwa sasa nyinyi sasa hivi muwe kitu kimoja, mnifariji mimi, msiruhusu kabisa stress zinikaribie. Sio umesema oh basi kuna kule. Ndio ikabidi sasa pale tuandae mazingira tena pale sasa tuanze kudiscuss nitafutiwe goli. Sio Umenisoma vizuri, nitafutiwe hilo goli. Mimi nikawa nimepoint nini, nikawa nimemwambia bwana sikiliza, hapa sisi goli tu tunachukua nini? Tu tunachukua mtumba. Umenisoma ndio nguo za mtumba na.